Shalom, ninakusalimu katika jina la Yesu. Siku ya leo natamani tuongee kwa habari ya maarifa ndani ya kusudi la Mungu. Unahitaji maarifa sana ndani ya kusudi ulilobeba. Katika nafasi ambayo Mungu amekuweka katika ulimwengu wa roho ambao unapaswa kuidhihirisha katika dunia, unahitaji kuwa na maarifa yatokayo juu. Ni maarifa ya Mungu. Na unapokuwa na maarifa ya Mungu, hayo maarifa ndio yatakayokufanya ufanikiwe mahali ambapo shetani alikusudiwa usifanikiwe. Maandiko yanasema katika kitabu cha Mithali 1 mstari wa 7, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kwa kadiri unasoma maandiko ndivyo maarifa yanaingia ndani yako. Na maarifa yanavyoingia ndani yako ni nuru ya Kristo, sawasawa na maandiko yanavyosema. Ni nuru ya Kristo inakuwa inaingia ndani yako. Na nuru ya Kristo inapoingia ndani yako ndiyo inayokuwezesha kupambanua nini zuri, nini si zuri, lipi. Shetani huinda kusudi ulilonalo usilitimize. Kwa sababu gani? Anahakikisha usiwe na bidii katika kutafuta maarifa ya kimungu ili tu ushindwe kutimiliza makusudi ya Mungu hapa duniani. Tambua kwamba hauwezi ukayafanya mapenzi ya Mungu na kutimiliza lile kusudi ambalo Mungu amekupa ikiwa unakosa maarifa, kwa sababu ndani ya maarifa ya kimungu ndimo unaweza kuyafanya mapenzi ya Mungu yaliyo makamilifu. Maarifa ulionayo ndani yako ndiyo yatakayokufanya ulete matokeo mazuri katika nafasi ambayo Mungu amekupa ya kusudi ulilolibeba. Mungu hawezi kujifunua zaidi ya maarifa ulionayo, zaidi ya ufahamu ulionayo. Kiwango ulichonacho ndicho hicho hicho Mungu atatumia kujifunua kwenye nafasi yako. Huwezi kutembea gizani unapokuwa na maarifa ya Mungu. Huwezi kushindwa unapokuwa na maarifa ya Mungu. Utafanya katika ubora, utafanya katika viwango vya ukuu sawasawa na maarifa uliyokuwa nayo ndani yako. Maarifa yatakufanya utambue nini unapaswa kufanya na nini hupaswi kufanya kwenye nafasi yako. Fanya kina nani wapaswa kuwa nao na kina nani hupaswi kuwa nao kwenye maisha yako ya kusudi. Biblia inasema katika kitabu cha Samueli wa kwanza 2:3b ya kwamba Bwana ni Mungu wa maarifa. Kwa kama Bwana ni Mungu wa maarifa, maana yake unahitaji kumkaribia yeye ili uyapate maarifa. Unamkaribia yeye kwa jinsi gani? Kwa kadiri unasoma, kwa kadiri unatafakari na kwa kadiri unaomba, ndivyo maarifa ya kimungu yanaingia ndani ya roho yako, na yanapoingia ndani yako ndivyo unaweza kuyafanya mambo makubwa kwenye nafasi yako aliyokuitia, kwa sababu maarifa utakuwa. Anasema ya kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo watoto wa Mungu wanaangamizwa kwa sababu wameshindwa kumtafuta Mungu wa maarifa ili awapatie maarifa. Ni maombi yangu Mungu akusaidie, Mungu akuwezeshe na Mungu akupe shauku na kiu ndani yako uweze kuyatafuta maarifa. Na unapoyapata maarifa uwe na uhakika utasimama kwenye nafasi yako kwa ujasiri na kudhihirisha ule uungu ambao Mungu ameweka ndani yako, na Mungu atajitolea utukufu kupitia wewe.